Ninapokufundisha
Yes.
na kutabiria, ninapokufundisha na kufanyia deliverance, ninapokufundisha na kuponya.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Pokea ushuhuda katika jina la Yesu.
Napokea.
Kanyaga chini, sema ndani ya mizoga kuna asali.
Ndani ya mizoga kuna asali.
Piga kelele, sema ndani ya mabaya kuna mema.
Ndani ya mabaya kuna mema.
Piga kelele, sema ndani yangu kuna baraka.
Ndani yangu kuna baraka.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mizoga kuna asali. Ndani ya mabaya kuna mema. Ndani yangu kuna baraka. Kwa kinywa cha nabii wangu leo nazungumza, ndani ya madhaifu yangu kuna nguvu, ndani ya mabaya kuna baraka. Kwa kinywa cha nabii natangaza kwamba sitabaki katika ubaya, bali yataonekana mema yangu.
In the name of Jesus.
Amen.
Rudi kwenye kitu kae. Ninapoongea na wewe, ongea na mimi. Sema amen.
Amen. Amen.
Na yatabiria maisha yako, kamata unabii na utuma.
Amen.
Ka mama, ka. Tuna operation kubwa ya kinabii wiki hii baada ya kumaliza maombi makubwa ya kinabii ya masafa marefu ya siku 90, miezi mitatu, ambayo tumemaliza siku ya Jumapili.
Yes. Amen. Amen.
Na Baba ameniambia niweze kuzindua ile hazina njema aliyoweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Na kwa hiyo tuna operation kubwa inaitwa ndani ya mzoga kuna asali.
Amen.
Inua mikono yako juu, kanyaga chini, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Hivi nimekuja kuongea na watu kidogo.
Unaongea nasi nabii.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Namba moja, utakuwa kile ambacho unakiona.
Yes. Amen.
Unaona nini?
Yes.
Unawaza nini? Yaani unaona nini? Unaamini nini? Unakiri nini? Na unatoa nini?
Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Ukiona mema ndani ya mabaya, mbingu italeta yale mema uliyoyaona.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na ukiona mabaya ndani ya mema, kuzimu italeta mabaya uliyoyaona.
Yes. Fire.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sasa ninapozungumza habari za mzoga, hebu nisomee kwanza Mathayo 24:28.
Yes.
Nitatembea kwenye maandiko, mtazamaji wangu, mawili matatu manne kabla sijafanya ukombozi, na Mungu akufungue ndani yako kuna asali katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Soma Mathayo.
Mathayo 24 mstari wa 28 nasoma.
Anasemaje?
Kwa kuwa popote ulipo mzoga
Popote ulipo mzoga
ndipo watakapokusanyika tai.
ndipo tai wanapokusanyika.
Amen.
Sasa sote tunajua tai ni ndege wa aina gani? What is tai? An eagle.
Yes.
Ni ndege wa aina gani? Lakini Yesu anasema hivi, popote mzoga unapokuwepo ndipo tai, mnyama mzuri, anapotua.
Yes. Ndio. Amen.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Ndani yako kuanzia leo baraka itatua katika jina la Yesu.
Amen.
Yawezekana umeonekana huko kwenye mzoga wa magonjwa.
Yes.
Ndani yako kuna vitu vizuri vinakwenda kutokea.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Sasa kaa kidogo, napozungumza habari za mzoga nazungumza nini? Habari za mzoga nazungumza ni kitu kilichokuwa hai. Mzoga ni kitu ambacho kilikuwa kina uhai hapo mwanzo, lakini mpaka sasa hivi hakina uhai tena.
Yes. Tena.
Ongea na mimi, ongea na mimi, sema amina.
Amen. Amen. Amen.
Mzoga ni kitu ambacho kinanuka na kinatoa wadudu na kinanuka sana, alafu kinatoa nini?
Yes. Yes. Wadudu.
Wadudu sana.
Yes.
Mzoga, niangalie mimi, mzoga ni kitu ambacho hakiwezi kutumika na hakifai kabisa kwa jambo lolote.
Kabisa. Yes.
Kwa lugha rahisi, mzoga unaweza ukafananishwa Na mtu mwenye matatizo kibao.
Yes.
Niangalie basi, mzoga unafananishwa, unaweza ukafananishwa na mtu mwenye matatizo kibao, mtu anayejaribu hiki kinagoma, mtu aliyekuwa na afya leo amekuwa mgonjwa, mtu aliyekuwa na ndoa leo ndoa imechukuliwa, mtu aliyekuwa na watoto badala ya watoto kufanikiwa watoto wanafeli, mtu aliyekuwa na nyumba, nyumba imeuzwa na benki, mtu aliyesoma lakini hana kazi.
Matatizo kibao. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Mzoga. Mzoga.
Imekuja kuleta asali ndani yako.
Hey!
Kanyaga chini, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Kamata kiuno, sema fire. Rudi kwenye kitu kae.
Fire. Yes.
Mzoga ni ile hali ya kukatisha tamaa.
Mzoga. Kukatisha tamaa.
Nafika sehemu hauelewi ni nini kinachotokea ndani yako.
Yes.
Ikifika usiku kwako unatamani iwe ni mchana, na ukiwepo mchana kama hivi kwako unatamani uwe ni usiku.
Yes.
Mzoga ni ile hali ambayo unaingia usiku watu wamelala, lakini wewe hauwezi ukapata usingizi, aidha kwa sababu ya masimango, aidha kwa sababu daktari amesema utapona, aidha kwa sababu ya madeni.
Yes. Hey. Ndio.
Nimekuja kufuta hiyo roho ya mizoga ndani yako.
Amen.
Kanyaga chini, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Angalia mzoga uliokuwepo kwa mwanamke mmoja anaitwa Hana. Biblia inasema na hata chakula kitamu kilipopikwa, Hana aligoma kula chakula kitamu.
Yes.
Na mume wake akaenda akamwambia, Elkana akamwambia, je, mimi sio mzuri kwako zaidi ya watoto 100 unaowataka?
Yes.
Hana, inuka ule unywe. Lakini kwa sababu ndani yake kuna mzoga, ijapokuwa kuna kila aina ya chakula, kuna watu wana vyakula mezani, kuna watu wana vyakula viko kwenye friji, lakini hawezi akafurahia chakula kile ambacho kipo kwenye friji, maana kuna mtu ameenda kwenye madhabahu ya kichawi amemgeuza kuwa mzoga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Yeah. Yes. Yeah.
Nimekuja na habari njema kwa ajili yako.
Yes.
Ndani ya mzoga kuna asali, na kokote mizoga ilipo ndipo tai wanapokusanyika.
Yes. Hey. Amen.
Nimeona pesa inakuja ndani yako, nimeona afya inakuja ndani yako.
Amen.
Kama watu wangeshangilia nianze kutabiri.
Amen.
Naitwa the Sniper Wana.
Amen. Wewe ni sniper.
Utafanikiwa mwaka huu, utabarikiwa mwaka huu.
Nitafanikiwa.
Pokea pesa, pokea afya, pokea ndoa, pokea biashara, pokea uchumi.
Nitabarikiwa. Napokea. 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 Napokea.
Ruka juu, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Rusha mguu moja, sema fire.
Fire.
Kaa kidogo. Am I talking to somebody?
You are talking with us, sir.
Look at me, look at me. Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, ambaye ndio anakuponya leo.
Yes. Mwokozi wetu. Amen.
Yesu alitokea sehemu ambako ilijulikana kama mizoga,
Yes.
panaitwa Nazareti.
Yes.
Katika lugha ya kawaida ya Nazareti, Nazareti ilijulikana ni sehemu ambako hakuwezi kukawatoa wasomi.
Ndio. Yes.
Sawa eh?
Ndio.
Unajua, tunajua ya kwamba Uchagani unatoa watu gani?
Wafanya biashara.
Wafanyabiashara. Watu hawataki.
Amen. You are talking with us, sir.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Uchagani unatoa watu gani?
Wafanya biashara wakubwa.
Wafanyabiashara.
Yes.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Nimekutolea huo mfano. Huo mfano tu. Kaa. Kwa hiyo Yesu ilijulikana ya kwamba Nazareti, sehemu ambako amezaliwa yeye, ni mzoga, ni sehemu ambako hakuna chochote kilicho chema kinaweza katokea.
Yes. Yes.
Kuna watu ambao naongea nao ambao kwenye familia yako inajulikana hakuna wafanyabiashara wanaweza katokea, hakuna wasomi wanaweza katokea kwenu, hakuna watu wenye pesa wenye uwezo wa kubadilisha mazingira ya familia.
Yeah. Yes.
Maana mimi naamini nakwambia, hata uokoke namna gani, mazingira ya kifamilia yako itabadilika wakati Mungu amekubariki na pesa.
Amen.
Otherwise utabaki unapambana na majini na mapepo na nini, lakini bado utashindwa tu, kwa sababu hauna eneo la uchumi.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi nabii.
Simaanishi ukiokoka unashindwa na mapepo.
Yes.
Na kufundisha uweze kuelewa ya kwamba pamoja na wokovu wote, Mungu anataka akufanye Yusufu ukainue uzao wa tumbo la baba yako.
Yes. Amen.
Rudi kwenye kitu kaa.
Oh yes.
Kaa kidogo. Look at me. Na tunamwona Nathanael anasema, je, yawezekana neno jema kutokea Nazareti? Hebu nisomee Yohana 1:44 45.
Na 46. Yohana 1:45 na 46.
Yohana 1:45
Na 46.
Nasoma. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati
Akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye, niangalie vizuri, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa wapi?
na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nazareti.
Mtu wa wapi?
Nazareti.
Aha.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akasema, kwa sababu gani? Kwa sababu Nazareti inajulikana ni sehemu ambako haiwatoi watu mashujaa, haiwaleti watu mashuhuri.
Yes. Yes.
Je, watu wanajiuliza, je, yawezekana mwenye ndoa kutoka katika familia ya mtu fulani?
Oh.
Kwa sababu inajulikana hiyo familia ni mzoga.
Mzoga.
Kwa hiyo asali haiwezi ikaonekana ndani ya mzoga.
Mzoga.
Je, yawezekana huyu ambaye unamsema ni Yesu, rudi kwenye kitu kae, anaweza kweli akatokea Nazareti? Kwa sababu historia ya Nazareti tunaijua.
Yes.
Nazareti haijawahi kuwatoa wasomi, wala Nazareti haijawahi kuwaleta wafanyabiashara.
Amen. Yes.
Hakuna mfalme mwenye uwezo wa kutokea Nazareti.
Yes.
Lakini Filipo anamwambia njoo uone. Mwaka huu wataona vitu vikibadilika katika maisha yako.
Amen.
Kama ungeshangilia niweze kuendelea kidogo.
Endelea nabii.
Nimeona afya yako inageuka kwa afya.
Amen. Amen.
Nimeona ndoa yako inageuka kwa asali.
Amen. Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Ndani yako kuna baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema ndani yangu kuna baraka.
Ndani yangu kuna baraka.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ndani yangu kuna baraka. Baraka inaonekana tena, baraka iliyopitiliza, baraka inayoshangaza. Ndani yangu kuna mema, mema yanaonekana, mabaya hayatasikika, mabaya hayataonekana, mema yanaonekana. Tangu leo natangaza kwa kinywa cha nabii wangu kwamba ndani yangu kuna afya, ndani yangu kuna mazuri, ndani yangu kuna baraka, ndani yangu kuna pesa, ndani yangu.
Pray, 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 pray. In the name of Jesus.
Amen.
Nisomee Waamuzi 14:5 mpaka 9 kwa uhakika, tena kwa haraka. Inua mikono yako juu, sema lazima nibarikiwe mwaka huu katika jina la Yesu.
Amen. Waamuzi 14 nasoma mstari wa 5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake,
Niangalie vizuri. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake
wakateremkia Timna,
wakaenda Timna.
wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna.
Wakafika kwenye mashamba ya mizabibu kule Timna.
Na tazama, mwana simba akamungurumia.
Angalia, walipofika kwenye mashamba, mwana simba akanguruma. Hivi kuna mtu ambaye mizimu ya kwenu haiwezi ikakuruhusu ukapumzika?
Oh yes.
Mwaka huu utapumzika katika jina la Yesu.
Amen.
Unapofika sehemu ya mzabibu, mzabibu ni nini? Mzabibu ni pesa, mzabibu ni ndoa, mzabibu ni uchumi, mzabibu ni biashara.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wakifika kwenye fursa ndipo wachawi wanapoinuka.
Yes. Oh yes.
Mwaka huu wachawi wanaokuroga watanyamaza.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Unaongea nasi.
Kaa kidogo. Mbona mwana simba hakunguruma wakati ambapo kabla hawajafika kwenye mashamba? Lakini walipofika kwenye mashamba ya mzabibu, wako njiani kuelekea Timna, ndipo mwana simba.
Yes.
Kumbuka neno mwana simba, sio simba.
Mwana simba. Mwana simba.
Ninaongea nini?
Mwana simba.
Mwana simba. Kila mwana simba katika maisha yako atakufa.
Amen.
Biblia inasema kwamba shetani ni kama mwana simba angurumaye, ni kama, he is like, not him.
Yes. Yes.
Sema amen.
Yes.
Yeye ni kama mwana simba afanyee angurumaye, lakini Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Nimemwona huyo mwana simba mchawi wako anamezwa na simba.
Amen.
Namtuma simba ameze magonjwa yako.
Amen.
Namtuma simba ameze laana zako.
Amen.
Kanyaga chini, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Sitakamatwa na historia ya ukoo na familia.
Sina ukoo na familia.
Sitakamatwa na historia ya kwetu, historia ya magonjwa, historia ya kushindwa.
Sitakamatwa na historia ya kwetu. Historia ya magonjwa. Historia ya kushindwa.
Ndani yangu kuna kushinda, kuna baraka.
Ndani yangu kuna kushinda, kuna baraka.
Piga makofi, omba katika Jina la Yesu.
Katika jina Sitashindwa na historia ya kwetu, sitashindwa na historia ya maradhi, historia ya laana. Ndani yangu kuna baraka, ndani yangu mimi kuna kufanikiwa, ndani yangu mimi kuna nguvu, ndani yangu mimi kuna kustawi.
In the name of Jesus.
Amen.
Soma haraka.
14:6 Waamuzi.
Hey.
Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu.
Kuna roho wa Mungu inakuijia mwaka huu kwa nguvu.
Amen.
Nawe utadondosha hiyo roho ya magonjwa juu ya maisha yako.
Amen.
Kama mtu mmoja angesema mina naona unaenda kutajirika.
Amen.
Roho Bwana anakuijilia kwa nguvu, utajenga nyumba yako.
Amen.
Ulionekana kwenu hakuna mwenye uwezo wa kujenga.
Yes.
Utajenga nyumba.
Amen.
Utamiliki pesa.
Amen.
Utaingia kwenye ndoa.
Amen.
Utafanya biashara.
Amen.
Walioruka juu, pokea roho wa Mungu juu yako.
Napokea.
Piga kelele, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Kamata tumbo, sema fire.
Fire.
Kamata kifua, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to sniper.
Rudi kwenye kitu kae. Ehe.
Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi,
Ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi,
wala hakuna kitu chochote mkononi mwake,
lakini hakuwa na kitu chochote mikononi mwake.
lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Hakumwambia baba yake na mama yake. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke,
Akaenda akazungumza na Delila,
naye akampendeza Samsoni sana.
na Delila akampendeza Samsoni.
Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa,
Akarudi ili kumchukua.
naye akageuka kando kuangalia mzoga
Na alipogeuka kando kuangalia mzoga wa simba, ehe, na tazama kwenye mzoga kulikuwa na nyuki wengi wa simba.
wa huyo simba, na tazama nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali.
Piga kelele, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Rudi kwenye kitu kai nikutabirie kwa dakika tatu.
Amen.
Hivi naongea na watoto wa baba.
Unaongea nasi nabii.
Samsoni alitegemea kukuta funza.
Yes.
Samsoni alitegemea kukuta wadudu.
Yes.
Samsoni alitegemea kukuta uvundo.
Yes.
Lakini alipogeuka pembeni, alipoangalia mzoga, alikuta ndani yake kuna nyuki, ndani yake kuna asali.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna watu ambao wametarajiwa kuona unashindwa, watakuona ukishinda.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu ambao wamekuita maskini, jina lako linabadilika, utaitwa tajiri.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Sijajua kama natabiri, uende ukajenge nyumba, uende ukafanye biashara, uende ukaolewe.
Amen. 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 Amen.
Natangaza kama baba yako, naitwa the Sniper Wana.
Amen. Yes.
Ndani ya mzoga kuna asali, ndani yako kuna pesa, kuna ndoa, kuna biashara, kuna baraka.
Ndio. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ndani yangu kuna mema, ndani yangu kuna mema yaliyofikirika kwamba ni mzoga. Ndani yangu kuna asali, ndani yangu kuna baraka, ndani yangu kuna pesa, ndani yangu kuna utajiri, ndani yangu kuna afya, ndani yangu kuna ndoa, ndani yangu kuna kujenga, ndani yangu kuna kuendesha gari, ndani yangu kuna familia nzuri, ndani yangu kuna mema, ndani yangu kuna kumtumikia Mungu, ndani yangu kuna kustawi, ndani yangu kuna kuendelea, ndani yangu kuna maisha marefu, ndani yangu kuna mema. Mungu ameweka mema kwa kinywa cha nabii wangu. Ndani yangu kuna vyote vilivyo vizuri vinavyotamanika vyenye utukufu wa Mungu. Ndani yangu natangaza kuna mema ndani yangu.
In the name of Jesus. Kila kilicho chema kitaonekana ndani yako.
Kila kilicho chema kitaonekana ndani yangu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. 2024 kila kilicho chema kinaonekana ndani yangu. Mwezi wa pili yaliyo mema yanaonekana kwangu. Mwezi wa tatu yaliyo mema yanaonekana kwangu. Mwezi wa nne natangaza leo mema yataonekana. Kila kilichoonekana, kila kilicho chema kitaonekana mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mema yataonekana kwangu. Mwezi wa nane, mwezi wa tisa.
In the name of Jesus.
Amen.
Madaktari wamesema ugonjwa huo hautapona.
Oh yes.
Nimekuja kutangaza ndani ya ugonjwa huo kuna afya.
Amen.
Hautakufa na magonjwa hayo.
Amen.
Sijua kama kuna watu wanaroga.
Fire.
Nimekuja kutangazia kama baba yako, hautakaa bila pesa kuanzia leo.
Yes. Amen.
Walioinua mikono juu wapokee pesa.
Napokea.
Hautakataliwa, utakubalika kokote utakakoenda.
Yes. Yes. Amen.
Utakuwa ni asali.
Amen.
Pokea kuwa asali.
Napokea.
Utakuwa ni asali.
Napokea.
Utakuwa ni asali.
Napokea.
Utakuwa ni asali.
Napokea.
Ndani yako kuna asali, ndani yako kuna pesa, ndani yako kuna nyumba, ndani yako kuna biashara, ndani yako kuna utajiri.
Amen. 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 Hey!
Sema fire.
Fire!
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Rudi kwenye Kitu kae kidogo. Na alipogeuka pembeni, imefika wakati ambapo utaenda kugeuka uangalie mateso yaliyokuwa nakutesa.
Yes. Yes.
Utacheka wakati uliopita, utaiambia kwamba Mungu amenibeba, amenipeleka mbele.
Amen.
Najua kama kuna mtu anaroga.
Hey.
Samsoni alipogeuka pembeni, alitegemea atakuta funza, alikuta kuna asali.
Yes. Yes. Amen.
Alitegemea atakuta mawijidudu, alikuta kuna asali.
Yes. Amen.
Nani alitengeneza asali? Yuko Mungu ambaye anaweza kutengeneza mema ndani yako.
Yes. Amen.
Shangilia, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema, pokea mema.
Napokea, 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 napokea.
Ruka juu, sema fire.
Fire.
Rudi kwenye kitu kae. Am I communicating to somebody?
You are talking.
Naongea na mtu ndani ya nyumba.
Naongea nasi nabii.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Naongea na mtu ndani ya nyumba.
Amen.
Ndani yako kuna mema.
Amen.
Na Samsoni hakumwambia mtu alichokifanya. Kati ya makosa makubwa katika mafanikio yako ni wewe kuweza kuongea vitu vyako ovyo ovyo.
Yes.
Alikuwa na babake na mamake, lakini alipomuua simba hakumwambia baba yake wala Mama yake.
Yes. mama yake.
Wewe kilichokuumiza ni ile roho ya kuamini watu.
Yes.
Mpe mwanadamu uso, usimpe mwanadamu moyo na akili.
Amen.
Mpe mwanadamu uso, usimpe mwanadamu masikio.
Yes.
Sijui kama mnaniitikia au mnanielewa.
Tunakuelewa nabii.
Hivi naongea na mtu mmoja?
Amen.
Yaani mwanadamu cheka naye, lakini asijue ulichonacho nini kwa ajili ya mafanikio yako ya kesho.
moyoni Amen.
Usifanye ubaya kwa ajili ya mtu na usijifungue kwa mtu, hata kama mtoto wa mama yako.
Amen.
Biblia inasema kwamba na Samsoni simba aliponguruma, alimkamata simba akamuua.
Yes. Yes.
Lakini hakumwambia babake wala Mama yake.
mama yake.
Na hata wakati huku mbele amekuja akachukua asali akawa akilamba, alipowapelekea hakuambia asali ametoa wapi.
Oh yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Hakuambia asali amefanya nini?
Ametoa wapi?
Wewe biashara hiyo unaifanya, watu wanajifunza biashara kwako bila kukulipia kitu, lakini wewe ulilipia. Una roho ya ushoga wa too much. Mtu anaweza kuja kwako kupiga story tu, na kumbe anachukua skill, anachukua nini, ujuzi wa ile biashara yako ambayo unaifanya nini?
Naifanya.
Unaifanya.
Yes.
Kwa mfano, natoa mfano. Mtu unatengeneza ubuyu, unatengeneza chapati, unatengeneza maandazi na una sehemu za kwenda kuziuza. Na wewe unamwona rafiki yako eti anakuja eti shoga ananitia, ananifanya ubize nifanye kazi vizuri. Unampeleka mpaka sehemu unapouza, anapajua. Akija anakuletea umbea wa watu ambao hata husiani na biashara zako.
Oh yes.
Na wewe umefungua masikio. Na wapa mfano nyepesi muweze kuelewa. Sema mimi nakupa sikio.
Amen.
Wewe huyu mtu ataona unavokanda unga, unavyoweka mafuta, unafanya nini, atajua na soko unapoenda kuuza.
Oh yes.
Kesho yule yule rafiki yako uliyekuwa unashinda naye unaona na kukeep busy.
Yes.
Utashtukia ukipeleka biashara unaambiwa kuna ndugu yako alileta biashara na yeye. Biashara kama ile ile ya kwako.
Yes.
Utaanza kung'aka, he, unajua nani alimfundisha? Ukuwa na akili.
Ni mimi.
Ulifungua mlango wa mtu mwingine kujifunza skill bila kulipia.
Yes.
Mnanielewa au niendelee au niache?
Tunakuelewa nabii.
Sema mimi nakupa sikio.
Amen.
Mtu unakuwa na ndoa, wewe unazungumza habari za ndoa yako kwa watu wa nje isiwahusu, hata kama ni watu wa ndani. Kuna vitu vingine vya kwenye ndoa hata mama yako hastahili kujua.
Oh yes.
Ndoa nyingi leo zimeharibika kwa sababu ulienda ukamsimulia kaka yako, ulienda ukamsimulia dada yako. Huyo unapokuja kuishi naye hauendi kuishi na mtu wa damu yako. Kama wewe na kaka mliishi pamoja mkapishana, utashindweje kupishana na mtu ambaye mmekutana ametoka mkoa huu na wewe umetoka mkoa huu?
Yes.
Sio damu, sio kabila, wala sio nini ya shosti. Unamweleza mambo yote ya mume wako, hata kama ni muombaji kanisani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kushare. Vitu ukisha share na babako wa kiroho na madhabahu na Mungu wa madhabahu inatosha. Wewe unaona umebeba matatizo, jamani, huyu mume wangu naomba tumuombee. Huyu mume wangu Ninaomba tufanye nini?
Tumuombee.
Tumuombee.
Yes.
Yaani mume wangu, yani nadhani kuna roho imemvamia.
Imemvamia.
Haya, mtafanya maombi. Wenzako wana maombi, watakapomwona mume wako tu watasema huyu jamaa kuna roho imemvamia.
Ndio.
Sema mimi nakupa si.
Amen.
Nani alisema amevamiwa na roho? Mke wake. Ulifungua mlango wa watu wengine kujua kuna roho imefanya nini?
Imemvamia.
Imemvamia. Piga kelele, sema ndani yangu kuna asali.
Ndani yangu kuna asali.
Hivi hivi naongea na watu ndani.
Endelea kuongea nasi nabii.
Inua mikono yako juu, sema ndani yangu kuna fursa.
Ndani yangu kuna fursa.
Sasa niangalie.
Yeah.
Samsoni alitarajia kukuta uvundo. Alitarajia kukuta funza, kukuta harufu mbaya, kukuta vijidudu, lakini alichokutana nacho ndani ya mzoga, alikutana na asali.
Yes. Amen.
Baba akaniambia katika mazingira yoyote ulionayo, anakwenda kuyabadilisha kwa mema katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Na siku ya Jumapili mtalamba asali.
Yes.
Maagano na viapo vyote vilivyoleta mizoga vitavunjika katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Watu wangeshangilia niweze kutabiri kidogo.
Tabiri
Hivi naweza nikawatabiria watu mchana wa leo na kutangazia kama baba yako, utakula asali mwaka huu, utakula biashara yako, utajenga nyumba yako, utaingia kwenye ndoa yako, utafanya biashara.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kama kuna watu wanashangilia ndani ya huduma hii, kuna umati wa maelfu kwa maelfu.
Yes. Yes. Amen.
Naita wafanya biashara, naita wasomi, naita watawala, naita wanasheria, naita wabunge, na watangazia watu ndani yako, ingawa mwanzo umeonekana ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka.
Amen. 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 Yes. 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 Amen.
Nasema utaongezeka.
Ongezeka. Amen.
Hey!
Hey.
Rudi kwenye kitu kae. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Look at me.
Yes.
Nini kilitokea? Soma.
Kisha baadaye akarudi ili kumtoa. Naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama nyuki wengi walikuwamo. Na tazama nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba na asali.
Ndani ya mzoga Wa simba. Na asali. Nini kilitendeka?
Akatoa asali mikononi mwake akaenda mbele.
Badala ya kukuta funza na uvundo, sasa alitoa asali.
Yes. Yes.
Alitoa asali kutoka wapi? Kutoka kwenye mzoga. Ndani yako hakuna magonjwa leo yatabadilishwa kwa afya.
Amen.
Utakapolamba asali siku ya Jumapili, uchawi wako utageuka kuwa fursa.
Yes. Amen.
Hivi ndio ndani ya nyumba.
Unaongea nasi.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us.
Akatoa asali, alipotoa asali
Akatoa asali mikononi mwake.
Hey!
Akaenda mbele huku akila.
Akaenda mbele huku akila.
Yes.
Alienda mbele.
Yes.
Alienda wapi?
Mbele.
Alirudi nyuma?
Hapana.
Utaenda mbele kwenye biashara mwaka huu.
Amen.
Uende ukafanye biashara mwezi wa 3.
Amen.
Na kutangazia mwezi wa 4 kuna asali.
Amen.
Mwezi wa 5 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 6 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 7 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 8 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 9 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 10 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 11 utaenda mbele.
Amen.
Mwezi wa 12 utaenda mbele.
Amen.
Hey!
Hey!
Kanyaga chini, sema sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma.
Rusha mguu mmoja, sema fire. Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Kamata tumbo lako, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Rudi kwenye kitu kae kidogo. Akaenda mbele akilamba. Endelea.
Huku akila, alipokuwa akienenda, akawafikiria baba na mamaye.
Alipokuwa akienenda, Alimfikia nani? Baba yake na Hakula mwenyewe.
mamaye. Yes.
Baba kaniambia, anakugeuza uende ukalishe wazazi wako.
Yes. Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Fire.
Anakugeuza uende ukasaidie ndugu zako.
Amen.
Utaenda kuwajengea nyumba.
Amen.
Utasomesha watoto wa dada zako.
Amen.
Hakuna atakayekwama kusoma.
Yes.
Maana baba anaweka pesa kwenye mikono yako.
Amen.
Naona kule kijijini kwenu utajenga hospitali na shule.
Yes. Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Amen.
Nimesikia baba anong'oneza.
Yes.
Ananiambia baadhi yenu mtamiliki mabenki kule kijijini.
Ndio. Amen. Amen.
Hapa mjini mtamiliki magorofa.
Amen.
Naona mkipanda ndege.
Amen.
Nenda mbele kwenye mafanikio.
Nenda mbele.
Nenda kawabariki ndugu zako.
Amen.
Nenda kafanye biashara.
Amen.
Nenda katajirike.
Amen.
Nenda ukawe nyota.
Amen.
Ukawe mbala mwezi.
Amen.
Ukawe jua.
Amen.
Aliyeruka juu ikawe hivyo.
Amen. Amen.
Hey!
Hey!
Piga kelele, sema ndani ya Ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Rudi kwenye kitu kae. Akawafikia babake na mamake.
Akawafikia babake na mamaye, akawapa nao wakala.
Nao wakala.
Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitua hiyo asali katika mzoga wa simba. Yes.
Alipomuua simba hakusema.
Yes.
Na alipoleta asali hakusema.
Amen.
Ila baba yake na mama yake walikula Ila hakuambia kwamba ameitua kwenye
asali. mzoga wa simba.
Funga kinywa chako.
Amen.
Unataka kujenga nyumba? Funga
kinywa changu.
Unataka kuendesha gari yako? Funga Fanya namna hii.
kinywa changu. Yes.
Unataka uolewe? Funga
kinywa changu.
Unataka biashara ikue? Funga Una mipango yako mizuri?
kinywa changu.
Funga
kinywa changu.
Piga kelele, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Amen.
Naongea na ndani ya nyumba.
Amen.
Look at me.
Yes.
Akawafikia ndugu zake. Ndugu zangu, baba amenituma, ameniambia nibadilishe maisha yenu.
Amen. Amen.
Kwenda kwa asali katika jina.
Amen.
Na kwa hiyo siku ya Jumapili, kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea ndani yako.
Yes. Amen.
Kuna watu hawataki kunielewa.
Fire.
Baada ya kulamba asali, nyumba itatokea ndani yako.
Ndio. Amen.
Magari yatatokea ndani yako.
Amen.
Biashara itatokea.
Amen.
Ndoa itatokea.
Amen.
Baada ya kulamba asali, siku ile ya Jumapili, kuna afya, kuna pesa, kuna fursa, madeni yatafutwa, magonjwa yataondoka, kansa itaondoka, kisukari kitaondoka, laana itaondoka.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Kanyaga chini, sema ndani yangu kuna mema yanatokea.
Kuna mema yanatokea.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, ndani yangu mema yanatokea. Siku ya Jumapili na kuanzia leo, kinywa cha nabii kimenena kwamba ndani yangu mema yanatokea, mazuri yanatokea, mazuri yanatokea ndani ya maisha yangu. Mema yanaenda kuonekana, yanayoshangaza, yanayotamanika, mema yanaenda kuonekana, mema yanayoshangaza, mema makubwa, mambo makubwa yanaenda kuinuka juu ya maisha yangu, mambo mema.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Samueli wa kwanza.
Amen.
14 24 mpaka 30.
Samueli wa kwanza 14
24 mpaka 30.
24 mpaka 30. Na watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile.
Inua mkono wako juu, sema nakataa masumbufu katika maisha yangu.
Nakataa masumbufu katika maisha yangu.
Asali utakayolamba siku ya Jumapili, inakwenda kuondoa usumbufu kwenye biashara yako.
Yes. Amen.
Sijajua kama naongea mwenyewe au naongea na watu.
Amen.
Inakwenda kuondoa usumbufu kwenye afya yako.
Amen.
Umekuwa na afya ya kwenda kwa madaktari kila panapoitwa leo.
Yes.
Piga kelele, sema nakataa, sitasumbuka tena.
Nakataa, sitasumbuka tena.
Na watu walikuwa wamesumbuka sana.
Sana.
Kwa sababu gani?
Lakini Sauli alikuwa amewapisha watu.
Sauli alikuwa amewapisha watu
akisema, na alaniwe mtu awaye yote,
akisema na alaniwe mtu awaye yote
alaye chakula chochote.
Piga kelele, sema nakataa laana.
Nakataa laana.
Eti alaniwe mtu yoyote alaye chakula
chochote hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
hata jioni, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
Basi hakuna mtu miongoni mwa watu aliyehonja chakula.
Look at me. Hakuna mtu miongoni mwao aliyefanya nini?
Aliyehonja chakula.
Aliyeonja chakula. Kwa sababu gani?
Na watu wote wakaingia mwituni.
Watu wakaingia mwituni.
Na humo mlikuwa na asali juu ya nchi.
Humo ndani ya mwito kulikuwa kuna asali. Niangalie mimi.
Amen.
Ndani ya mwitu kulikuwa kuna, piga kelele, sema asali.
Asali.
Kanyaga chini, sema asali.
Asali.
Piga makofi, omba, sema maisha yangu yanageuka kwa asali.
Asali. Maisha yangu yanageuka kuwa asali katika jina la Yesu Kristo. Kwa kinywa cha nabii wangu, maisha yangu kuanzia leo yanageuka kuwa asali. Nakataa uovu, nakataa mzoga. Maisha yangu mimi yanageuka kuwa asali, yatalambwa na watu wengi ambao Amen.
In the name of Jesus.
Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, na tazama hiyo asali ilikuwa ikidondoka, walakini hakuna mtu hata mmoja aliyeitia mkononi.
Walipokwisha kuingia mtuni, hakuna hata mmoja aliyetia mkono kula,
Aliyetia mkononi mwake kinywani. Kwa sababu hao watu walikuwa wakiogopa kile kiapo.
Walikuwa wanaogopa kiapo. Endelea mbele.
Ila Yonathani akusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo.
Yonathani akusikia.
Piga kelele, sema mimi sikuwepo.
Mimi sikuwepo.
Ongea basi kwa sauti, sema walipokuwa wanafanya uchawi wao mimi sikuwepo.
Walipokuwa wanafanya uchawi wao mimi sikuwepo.
Na irudi iwakamate na watoto wao.
Na irudi wakamate na watoto wao.
Kanyaga chini, sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna
Ehe.
Basi yeye akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na ikuichovya katika sega la asali, kisha akaitia mkononi mwake kinywani, na macho yake yakatiwa nuru.
Yeye Jonathani akanyosha nje ya fimbo iliyokuwepo mkononi mwake, na akaichovya kwenye sega la asali, alafu akatia mikono yake kinywani, na macho yake akatiwa nuru.
Ndipo mmojawapo wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana
Na mmojawapo wa watu akamjibu akamwambia, aliweka kiapo sana akisemaje?
kwa kiapo akisema, na alaniwe mtu alaye chakula leo.
Hey! Alaniwe anaifanya biashara katika familia hii.
Yes.
Babu aliweka kiapo akasema, kila atakayetoka katika uzao wetu hakuna atakayeshika pesa.
Yes. Amen.
Mababu zetu waliweka viapo akasema hakuna atakayekaa aweze kufurahia ndoa.
Yes.
Nimekuja kufuta hiyo kwa asali ya kinabii.
Amen.
Niangalie napokaribia kumaliza.
Yes.
Kiapo kilikuwa kimewekwa na watu wakadhoofika.
Ndio. Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Unaongea nasi.
Watu wakakosa nguvu.
Yes.
Hata wakati ambapo asali inashuka juu ya nchi, hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kula asali.
Yes.
Maana watu wanakiogopa kiapo. Hivi unajua unachokiogopa kwenye maisha yako?
Yes.
Kuna roho ambazo zinanena kwenye ukoo na familia.
Oh yes.
Baba akaniambia utakapolamba asali siku ya Jumapili, hizo roho zitakuachia katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hivi nimekuja kuongea na wana nyumba.
Ongea nasi nabii.
Piga kelele, sema Jumapili nitalamba asali.
Jumapili nitalamba asali.
Kwa kanyaga chini, sema Jumapili nitalamba asali.
Jumapili nitalamba asali.
Na viapo vyote vitaondoka.
Na viapo vyote vitaondoka.
Maagano yote yataharibika.
Maagano yote yataharibika.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Jumapili nitalamba asali na viapo vyote vitaondoka. Maagano yote yataharibika. Maisha yangu yatakuwa ni asali. Maisha yangu yatakuwa ni matamu. Maisha yangu yatakuwa yana Amen.
In the name of Jesus. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Look at me. Nini ambacho kiliwasababisha watu wawe dhaifu? Kwa sababu kuna viapo.
Yes.
Na hivi viapo vilifanyika wakati ambapo Jonathani hakuwepo. Usikubali kushikwa na roho zilizofanyika wakati wewe haupo.
Amen.
Kama mababu walienda wakayafanya, watayabeba na kuyavaa wenyewe.
Amen.
Sijajua kama naongea na mtu au naongea mwenyewe.
Unaongea nasi nabii.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Na Jonathan aliponyosha mkono wake na akaunyosha fimbo yake, akachukua asali akaleta akaulamba.
Yes.
Baada ya kulamba asali, macho yakatiwa nuru.
Yes.
Baada ya kulamba asali, akili ikatiwa nuru.
Amen.
Baba ameniambia baada ya kulamba asali Jumapili utaona biashara yako.
Amen.
Utajenga nyumba yako.
Amen.
Jumapili utalamba asali.
Yes.
Hakuna uchawi utakao kukamata.
Amen.
Sema ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Ndani baada ya kulamba asali, rudi kwenye kitu kae. Baada ya kulamba asali siku ya Jumapili, look at me napomaliza.
Yes. Yes.
Baba ameniambia magonjwa yote yanakwenda kukuachia katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mimi sijaja kuangalia waliyatengeneza magonjwa akiwa wamekaa au wamesimama.
Yes. Yes.
Waliyatengeneza magonjwa akiwa makaburini au akiwa njia panda.
Yes.
Waliyaweka magonjwa akiwa juu ya mti au juu ya mlima.
Yes.
Ninachojua ni neno moja tu, ya kwamba unapolamba asali, maagano na viapo vyao vinavunjika.
Yes. Amen.
Kila magonjwa vunjike juu yako.
Amen.
Kila mateso ondoke juu yako.
Amen.
Kila kansa iondoke juu yako.
Amen.
Ukimwi wako utaondoka.
Amen.
Presha yako itaondoka.
Amen.
Kansa yako itaondoka.
Amen.
Ndani ya mzoga kuna asali.
Amen.
Hey!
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 Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us, sir.
Rudi kwenye kitu kai namaliza.
Amen.
Look at me. Hakumwambia baba yake wala, lakini akachukua asali akaanza kula. Watoto wa baba, utakula kazi ya mikono yako mwaka huu.
Yes. Amen.
Kama mimi ingekuwa kubwa niweze kuendelea kidogo.
Amen.
Nasema you will eat the fruit of your hand.
Yes, my prophet.
You will enjoy your labor.
Amen.
Sema mimi nakuba sikie.
Amen.
Kaa kidogo namaliza. Look at me. Look at me. As I'm going to end up.
Yes.
Niangalie vizuri. Unyonge wako Mungu anaenda kuigeuza kuwa fursa wiki.
Ndio. Amen.
Utalamba asali, huo uvimbe utaondoka.
Nitalamba asali. Amen.
Utalamba asali, hicho kansa kitaondoka.
Amen.
Utalamba asali, hiyo roho ya kukataliwa itaondoka.
Amen.
Utalamba asali, hayo magonjwa yataondoka.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking with us, sir.
Maliza na andiko ili moja. Kaa.
Yes.
Waamuzi 14:14. Niangalie, inua mikono yako juu. Sema nitavunja viapo na maagano
Nitavunja viapo na maagano
kwa kulamba asali.
kwa kulamba asali.
Asali ya kinabii.
Asali ya kinabii.
Maana ndani yangu mimi, haya sio maisha yangu.
Maana ndani yangu mimi, Haya sio maisha yangu.
Ndani yangu kuna ushindi.
Ndani yangu kuna ushindi.
Nataka nikashinde.
Nataka nikashinde.
Ndani yangu kuna baraka.
Ndani yangu kuna baraka.
Nataka nikabarikiwe.
Nataka nikabarikiwe.
Haya magonjwa sio sehemu yangu.
Haya magonjwa sio sehemu Ndani yangu kuna afya.
Ndani yangu kuna afya. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Waamuzi 14:14 nasoma.
Anasema.
Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula.
Naye akawaambia, Katika huyo mwenye kula kikatoka nini?
Chakula.
Katika huyo mfanyabiashara kinatokea pesa.
Amen.
Katika huyo mwenye ndoa amani inatokea.
Amen.
Katika mgonjwa afya inatokea.
Amen.
Hey!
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 Katika huyo mwenye kula kikatokea chakula.
Chakula.
Na katika huyo mwenye
Na katika huyo mwenye nguvu Ukatoka utamu.
Mwenye nani? Mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Simama juu, sema mimi nina nguvu ya kumiliki.
Mimi nina nguvu ya kumiliki.
Mimi nina nguvu ya kufanya biashara.
Mimi nina nguvu ya kufanya Yeah.
Kwa kuwa nina nguvu, biashara itatokea, ndoa itatokea, afya itatokea.
Amen. Amen. Amen.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mimi ni mtu mwenye nguvu. Kwa kuwa nina nguvu ndani yangu, biashara itatokea ndani yangu, afya itatokea ndani yangu, mambo mema yatatokea ndani yangu. Mimi nitajenga majumba mazuri ndani yangu, mimi ufahari utaonekana ndani yangu, mimi kazi ya Mungu Amen.
In the name of Jesus. Baba, nimechoka mateso haya.
Baba, Nimechoka mateso haya.
Haujaniumbia mateso.
Haujaniumbia mateso.
Leo nayakataa.
Leo nayakataa.
Mimi sio wa kuteseka.
Mimi sio wa kuteseka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, nimechoka mateso haya. Siku hii ya leo kwa kinywa cha nabii wangu natamka, mimi sio wa kuteseka. Nimechoka mateso haya katika jina la Yesu. Nimechoka kudharaulika, nimechoka kusimangwa, nimechoka kuugua, nimechoka mateso, nimechoka mateso, nimechoka kusemwa semwa kwa mabaya. Mungu mwenye nguvu, kwa kinywa cha nabii wangu leo nasema nimechoka mateso haya. Mungu,
Omba, sema kila roho inayofuatilia maisha yangu, catch fire, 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 fire.
Kila roho inayofuatilia maisha Fire, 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 fire.
In the name of Jesus.
Hey.
Sema kila madhabahu inayopigana madhabahu hii, what are you waiting for?
Kila madhabahu Inayopigana What are you Fire,
Catch fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
In the name of Jesus.
Amen.
Look at me.
Yes.
Look at me. Kabla sijakuwekea mkono kwa dakika moja.
Amen.
Mzoga ni hayo matatizo ulionayo.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Na asali ni yale majibu na matokeo unayoyatamani.
Amen.
Wangesema mimi nakusikia.
Amen.
Ili uwe na hayo matatizo, kuna ibada ya matambiko na kafara watu wamefanya kinyume chako.
Yes. Oh yes.
Na mtu mmoja ambaye kwenu hakuna aliyewahi kuinuka, lakini unaona vitu vikubwa kutokea kwenu.
Amen.
Na hivyo vitu vikubwa hatutaki vitokee kwa watu wengine kabla vijatokea kwetu.
Amen.
Watu wengine vitatokea sawa.
Yes.
Lakini mimi nitakuwa source ya ndugu zangu kula na kushiba.
Amen. Amen.
Mimi nitakuwa source ya ndugu zangu kupata kazi.
Amen.
Kama kuna mtu mmoja angeshangilia niweze kuongea kidogo.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.